Vile serikali itaweza. Kwanza tulikuwa nimepanga kwamba tuwe community. Kama tumechimbiwa tunatengeneza kila mtu kipande kipisipisi tujiendeleze, kwa sababu hali ya huku ni kukame sana, hatuna kazi. Na unaona kwamba kama tumechimbiwa hivi, tukipata huu mradi maji itakuwa huku, basi tutapata kujisongeza kidogo, maana sasa hii hali huku ni ngumu, hakuna kazi na watu wamejitolea kufanya kazi, lakini tunasumbuliwa na uwezo, hatuwezi kutegemea upande wa mvua.
Wengine shamba zao ziko mbali. Hii sehemu haimaanishi hii maji kupeleka mpaka kwako ni mbali, lakini sasa hii itakuwa kama ni ya kijiji, kila mtu sehemu ndogo ndogo yake kiasi kiasi, Model kama model, ili ukuzaji wa ile mimea pale.
Kama model farming.
Huyu wakiwa wawili watatu wamepanda tomato, wengine wamepanda sukuma, ni spinach, ni kabeji, ni viazi, ni vitunguu, ili ule unyunyizaji wa maji pale, chochote mtu kile atakachokuwa anakitaka akija sehemu Karima Keu wao watapata. Unaona?
Kama venye unaona hii mihogo hata nimepanda tu msimu huu na imefika hapa.
Hii mihogo ni msimu huu tu.
Msimu huu wa mwaka tayari wa masika ndo nimepanda.
Na kwa sababu haya ni huu muhogo ni kama unaweza kujidhibiti wakati wa jua kabisa.
Unajidhibiti. Unajidhibiti, huu muhogo ni mzuri na unaendelea kukaa, unaendelea kukua na unaenda muda mrefu unatumia na hata bora tu uko na maji huu basi hata sai hawezi kufa sai.
Good people, good viewers, good world, good Africa, good East Africa, good Kilifi County. This is your host KazunguSamuel, and this is the Untold Farming segment, African Voice for Really Farming, Rural Enterprise, and of course, Agriculture and Food Security. We are coming to you live from Karima Keu Village in Magogoni sublocation, that is in Ganze sub-county. Now, a little bit different here. The water pan you are seeing just behind my back here is a resource the community would really want to have it utilized. In fact, in this episode, we are talking to the local community on how this important resource behind me here can transform this village for the better. The community here are farmers, they are livestock keepers, but they really like to see that this project here is being utilized or is developed for their own good use. So in a moment, we shall be talking to the local community here about this project. Example, a farmer which will be touring his farm in a moment also wants something be done about this project here. So my name is Kazungu, and guys, we are targeting the 10,000 subscribers by December this year. Kindly be one of those people. If it's your first time you are seeing this channel here, then do the needful. Go to the channel, subscribe, and of course, hit on the notification bell so that you are notified whenever a new episode is loaded into this channel. Remember, Africa has got a lot of resources, just like this one here. These resources mean something good for the communities. So it's high time that governments work on methodologies or mechanisms to ensure that such resources are benefiting the community here. So here comes the story of a resilient program the farmers once implemented here at Ganze in Kilifi County. We are with the owner of this land here, the local elder here. He decided that at least this land here, this swamp here, can be well transformed into a water pan so that the community here, they really wants to do a lot of irrigation here, and we'll be showcasing just a farmer outside this area, just around 100 meters here. There's a farmer doing extremely well, and we will see why there's need for such resources to be utilized. So tutaongea na mzee, labda waambie watazamaji wetu unaitwa nani pale, ukiangalia kamera ile.
Kwa majina naitwa Safari Kenga Ngua, mzee wa kijiji wa Karima Keu. Ningeomba serikali ya kaunti kwa hii sehemu ni ya eka 4 na ni yangu, nataka nitoe ili tuchimbiwe tuweze kufanya irrigation katika Hali za kimaendeleo.
Asante. Mzee, kwanza asante sana kwamba umetukaribisha hapa na umetuelezea malengo yako. Labda wewe ni mzee wa kijiji hapa na hii project iko ndani ya shamba lako.
Ndio.
Labda ni kwa nini unaona kuna umuhimu serikali ya county government na national government zifikirie kuhusu kuwekeza mahali kama hapa na pachimbe? Unaona umuhimu wake ni nini?
Umuhimu wako ni kwamba tunataka tuboreshe kilimo, tupande mboga na hata ng'ombe ziweze kupata mahali kama zinaweza fanya mradi ya kunywa hiyo maji tu vile serikali itaweza. Kwanza tulikuwa nimepanga kwamba tuwe community, kama tumechimbiwa tunatengeneza kila mtu kipande kipisipisi tujiendeleze, kwa sababu hali ya huku ni kukame sana, hatuna kazi. Na unaona kwamba kama tumechimbiwa hivi tukipata huu mradi maji itakuwa huku, basi tutapata kujisongeza kidogo, maana sasa hii hali huku ni ngumu, hakuna kazi na watu wamejitolea kufanya kazi, lakini tunasumbuliwa na uwezo, hatuwezi kutegemea upande wa mvua. Lakini kama tungechimbiwa hii ingetusaidia sana.
Okay. Na labda serikali itaangalia labda, na najua viongozi wataangalia kipindi hiki na labda wangetaka kujua labda je, labda eneo hili linapata mvua, linapata maji mengi labda kunaponyesha, hii area hii inapata maji kutoka maeneo gani ndio kuna jaa sana hapa? Hebu tupatie taswira.
Hapa tunategemea tu msimu wa mvua, isipokuwa kuwa kwamba njia za kuleta maji hapa ndio inakuwa ni ngumu. Ni maji yenyewe tu inashuka kwa neema ya Mungu. Ni mahali kidogo tu kunawekwa maji, lakini maji hapa inakaa siku nyingi. Ni vile hakuna ile shimo kubwa. Na maji hapa ni mazuri, inatusaidia kunywa.
Okay. Na mzee, kwanza tumeshukuru sana kwamba uko na hiyo moyo ya kwamba uko tayari shamba hili ama eneo hili litumike katika irrigation.
Ndio.
Labda mshaongea kama community hili jambo kulijadili kwa kina kama community ya hili eneo kabla kuamua sasa labda tunataka sasa tuanze kushughulikiwa hapa.
Tumejadili na tumekaa tukajadili, ndio tukaona tukichimbiwa hii tunaweza tukasongea mbele kidogo.
Na labda tuambie tu kidogo kuhusu rutuba ya eneo hili, na rutuba sana, yani inaweza kaa mimea gani mimea gani?
Sehemu hii upande wa ndizi, tomato, mahindi, kila aina. Hii mchanga ni mzuri sana. Hii mchanga iko sawa kabisa, isipokuwa tu mvua ndio ina saa ingine inakuwa kidogo. Lakini hii sehemu iko sawa kabisa. Ni fertile, hii mchanga uko fertile sana.
Asante sana, asante sana. That's the owner of this area. He owns 4 acres of piece of land where this swamp is literally located here, and he wants now both the county and national government to see how they can really come and work here. He tells us that they already discussed as a community in this village and decided that this could be a stepping stone towards riches, because once this one is done here and the irrigation starts here, of course, there will be money coming into this village. So we are also going to engage another elder, another village person to tell us more about how this project here can be very viable to the community. Labda pia ndugu, tuambie majina yako, alafu tuambie labda ni kitu gani ambacho labda kimekufikisha hapa leo na una mwito gani pia kwa serikali kuhusu mradi huu hapa.
Mimi kwa majina najulikana kama Juma Kalama Ngara. Mimi ni mkazi wa hii Magogoni, Karima Keu Village. Mimi kama mzee wa nyumba kumi eneo hili.
Okay. Tumeona hapa kwamba nyinyi kama community ni kama mmevutiwa sana, mngetaka hili eneo liwe litastawishwa ili mwanze kufanya kilimo cha unyunyizaji mashamba hapa ama irrigation. Labda swala hili limekuwa likiwasumbua vipi kama community ambayo inataka maendeleo katika kijiji hiki?
Swala hili limetia tumbo joto, limetukera, lakini sasa uwezo hakuna. Hii sehemu hii unavyoiona huku kwetu kitegemeo ni maji. Sasa mvua hainyeshi.
Huku mvua inanyesha vizuri sana, lakini tatizo unyeshaji wake wa mvua inakuja nyingi kwa wakati mmoja. Ikishanyesha nyingi kwa wakati mmoja, inamaanisha maji yatakuja mengi kwa wakati mmoja, alafu maji yote yanaenda.
Ndio.
Sasa inakuwa ni changamoto kwetu sisi. Iwapo ile mvua maji yametapiwa yakachukuliwa yakawekwa mahali pamoja, mvua imenyesha nyingi, maji hiyo sehemu maji yamehifadhiwa mahali, baadaye sisi tunatumia. Ingekuwa sisi kwetu sisi pia anafanya nini? Atusaidie. Lakini iwapo hata kama utapanda mmea yako, mvua imekuja nyingi, imenyesha, umepanda, alafu mvua imeenda, hairudi, inakuwa sasa changamoto kwa mimea yako, inakuwa itafanya nini? Inakufa na kiangazi. Lakini vipi mvua imekuja nyingi, imenyesha, umepanda, maji mengine yamehifadhiwa, kiangazi mvua imeenda, lakini maji wewe still umefanya nini? Umeyaweka, unanyunyizia mimea yako polepole maji, inakuwa wewe kile chakula utafanya nini? Una hakika utakifanya nini? Utakipata na utakifanya nini? Utakitumia. Lakini sasa utakuwa umefaidika na hapo. Lakini sasa na wewe hapa hatuna njia ya kufanya nini, utahifadhi maji.
Na endelea.
Mvua ikinyesha maji yote yanaenda. Hii sehemu haijachimbwa vile kiasi cha kina kwa mpaka maji yataweka maji mengi vizuri. Unaona? Kama tulivyoongea kama kijiji tukaungana mpaka tukaanza kukata. Lakini sasa
Muliungana kama kijiji mkaanza kukata. Mlikuwa mnakata kwa nini? Yaani
tulikuwa tunakata hii sehemu ili tuliambiwa county, kama hii county council alisema hii ilikuwa imewekwa kwenye proposal kwamba tutafanya nini, tutakuja tutatengezewa hii damu hapa ili sisi tuweze kunufaika kutokana na hii damu.
damu hapa. Okay.
Madamu huku ajira hakuna, na mzee wetu wa kijiji alisema hii sehemu hii nimepeana kwa kijiji, ikiwa imechimbwa hapa na wengine shamba zao ziko mbali, hii sehemu haimaanishi hii maji kupeleka mpaka huko kwako ni mbali, lakini sasa hii itakuwa kama ni ya kijiji, kila mtu sehemu ndogo ndogo yake kiasi kiasi, model kama model, ili ukuzaji wa ile mimea pale.
Ndio. Kama model farming.
Huyu wakiwa wawili watatu wamepanda tomato, wengine wamepanda sukuma, ni spinach, ni kabeji, ni viazi, ni vitunguu, ili ule unyunyizaji wa maji pale, chochote mtu kile atakachukua na kitaka akija sehemu Karima Keu wao watapata. Unaona?
Na ni jambo la kutia moyo sana kuona kama nyinyi kama community mmeamua kuleta mpango kama huu, na sisi kama Untold Farming Segment of course tuko hapa kuangazia.
Naam. Naam.
Najua viongozi wahusika wanatazama kipindi hiki na labda endapo mradi huu utafanikiwa kwa mfano, utabadilisha vipi kiwango cha maisha ya wakazi wa huku?
Naam.
Watabadilika vipi wewe kwa mtizamo wako?
Watabadilika pakubwa sana. Leo hii mtu huyu huyu lengo lake ni mvua inyeshe apate chakula. Mtu huyo huyo mvua haijanyesha, inamaanisha chakula atakikosa. Ikiwa imekosa chakula, inamaanisha yeye ataingia msituni apige tano, ambao pia hiyo inachangia njia mojawapo ya kuharibu misitu. Unaona? Lakini vipi yeye, kwa sababu hana budi, hana njia nyingine ya kufanya. Lakini ikiwa hapa kumetengenezwa damu, amepata chakula, amepata njia kwamba hiki chakula hiki amepata chakula yeye, amepata ya kuuza, ambaye anaweka shilingi kwa mfuko wake. Hana haja ya kuingia msituni kuharibu msitu.
Okay.
Msitu unaachwa unaendelea kukua, na pia mazingira yazidi kufanya nini? Yazidi kuboreka. Unaona?
Okay.
Lakini sasa akiwa huku unaendelea kumia, inamaanisha mazingira yataendelea kufanya nini? Kuharibika kwa njia moja au nyingine.
Haribika.
Unaona?
Okay.
No.
Asante sana, asante sana. Nimeshukuru sana mzee wangu kwa hilo. And viewers, I think you can hear all the community here has really been motivated by this idea. You see, they see this as a ready resource that is ready to transform their lives here. If they are assisted and maybe there's intervention here, if these waters here can be improved and irrigation starts, and of course, have you heard from the village elder or literally the owner of this land here, they can do model farms for the local community here to come and produce tomatoes, kales, of course, brinjals, okra, everything. The land here is black alone. It's very fertile and you can just see it. It's going to be very, very interesting. So asante sana, nashukuru sana kwa kuongea na sisi. Na sisi kama Untold Farming Segment, lengo letu ni kuangazia mambo kama haya, alafu wahusika baadaye wanaingilia kati na kuendeleza mambo kama haya. Asante sana, shukrani sana.
Karibuni, karibuni, karibuni.
Okay, asante sana.
Asante.
So also we have another villager here who is also ready to tell us the story about this project here and how important this project will be to the community if at all it is improved and becomes one of the sources of water in this village here. Ndugu, utaambia watazamaji wetu unaitwa nani pale?
Kwa majina naitwa Stanislas Mwalimu Karisa. Mimi ni mkaaji wa hiki kijiji Karima Keu. Nimezaliwa huku, mimi ni mkaaji wa huku kabisa vizuri. Mradi huu ambao tumefika mahali hapa umekuwa katika akili zetu na tumekuwa kama kijiji tumekuwa tukija pamoja tukijiuliza ni kwa namna gani tutaweza kujiendeleza kwa umoja.
Ndio.
Sasa tukawa tunalia siku nyingi ama miaka mingi tukilia hii kisima. Hata tulijaribu sisi wenyewe mwanzo kuweka kuchimba kwa mikono yetu, lakini unaona inakuwa ni ngumu kwa sababu kazi ambayo tutashinda nayo hapa unaona ni kazi kidogo, lakini hivyo hivyo tukawa tunajaribu kuona ni malengo gani ambayo tunaweza, ni njia gani ambayo tutafikia mpaka tupate. Na ikawa ni maombi yetu kabisa kama tungepata msaada kushikwa mkono ili kuinua hili bawa, basi lingetusaidia. Watu wa huku tumekuwa na umoja, tumekuwa na wakati wa kuja pamoja karibu kila wiki ama baada ya wiki mbili, hata ijapo shughuli zinakuwa nyingi, lakini tunakaa alafu tunaitana, tunajadiliana mambo matatu. Hapa tulikata venye unaona tukiingia hapo umeona kama kuna uwazi hapo tulikata karibu ekari moja nzima, na hiyo ikawa ni mradi wa kijiji, tuone kama tutapanda na kama tumepanda ile pesa si kwamba tugawanye, tunaleta tena pamoja na kuona ni mradi gani mwingine ambao tunaweza tukainua kitambo, kwamba kila mmoja kama pesa imeingia mfukoni, hasa hapo ndio tuanze kugawanya kila mmoja yake.
Ndio.
Lakini hapa kwanza tulikuwa tuna ile joint ya kuja pamoja tujiinue, tupate namna ya kwamba tupeane mafunzo na tuone kwamba tunatengeneza mambo ambayo itatusaidia.
Ndio. Okay.
Hasa kwa sababu hii imekuwa imekaa haijapatikana, hatujapata suluhisho, ndio unaona hata nikaanza kuchimba tu mahali kwenye nilifanya kazi ya kuchimba, tena kukuonyesha baadaye.
Ndio.
Ndio nilichimba mimi na nyumba ya mke wangu na watoto wangu, tukachimba shimo tukapata karatasi tukawekewa.
Ndio.
Lakini sasa shida ambayo unaona ikiwa hapa tumepata hapa tumechimbiwa hii shimo imekuwa vizuri kubwa, halafu tupate ile namna za kwamba labda tupate matangi huko kando kando.
Ndio.
Kama tumepata fadhili kwamba hii shimo limechimbwa limekuwa vizuri, halafu tupate matangi ambayo jinsi si tumewambia kwamba tuna nia yetu ni kwamba tugawanyane visehemu vidogo vidogo, kwa sababu katika ile soko letu kama utapeleka gunia moja kama la sukuma itakuwa ni wewe peke yako, lakini kama ni kama matano 10 gari itakuja itachukua.
Ndio la kuku.
Sasa huyu yuko hapa analima hapa analima hapa, itakuwa ni pesa zinaingia, na ikishaingia pesa kwa watu, basi eneo hili itakuwa watoto wetu watakuwa wanakaa vizuri, jamii zetu zitaboreka kwa kama ni kwa shule, kama ni chakula, kama ni kuvaa na hata malazi, kwa sababu sasa hivi wengi tunakaa hali za chini chini kwa sababu ya mapato, lakini akili tunayo. Tukisaidika hili bawa, baada ya muda kidogo, mwaka wenyewe, basi tutakuwa tumeanza kuongea mambo mengine. Kwa hivyo kama jinsi mlivyokuja, kuna njia ambazo mnaweza mkatusaidia, basi mtasema hawa watu labda wangepata huu msaada mapema, sasa wangelikuwa wako mbele.
Asante, asante sana. Mimi najua baadaye tutakuwa kwa shamba lako ambapo umesema utatupeleka tuone jinsi mradi huu ungekuwa muhimu zaidi kuinua kule. Lakini labda endapo mradi huu utakamilika ama endapo labda mfadhili, manake unajua kuna watu ambao wanatuangalia na labda wanaweza wakaamua kusaidia hapo mbele.
Ndio.
Endapo watasaidia na mradi huu uinuke, unaweza kusaidia population ya watu wangapi huku katika eneo hili, na mtaweza kukuza mboga kiasi gani, na soko lenu liko wapi hasa la mboga endapo mtakuwa mko na mboga?
Hapa soko letu hapa, kwanza hii eneo unavyoiona ni kwamba watu wamekuwa mbali mbali kwa sababu ya huu ukame na sosi ya maji hakuna. Lakini soko letu hapa Kachoroni kila Jumatano soko liko.
Na tukiangalia hapa Ijumaa hapa Ganze, Alhamisi, Jumatano ni hapa Kachoroni, Alhamisi ni hapa Kasafa. Hawa watu wenyewe wa kijiji wao, kuna watu wanazunguka kutafuta mboga. Kama una mboga hapa, watu wengi wanatoka wanakuja wanapata mboga. Kwa hivyo ikipatikana hii shamba, huu mradi ukianza ukipiki, watu wengi watafaidika. Wengi sana wanangojea wapate vitu kama hiyo, kwa sababu wengi wanaenda mbali kutafuta hiyo bidhaa kwa mboga hasa. Na tumeona sisi wanakijiji Karima Keu tumeangalia huko tukaona kwamba ule wakati wa ukame huo ndio unakuwa ni wakati mzuri wa mapato, kwa sababu wakati wa mvua kama hivi wengi watapanda mboga zao, lakini unaona kwamba zitaisha kule, alafu hapa kwa sababu tuko na store ya maji ama bawa kubwa limeweka maji, basi ule wakati wa kiangazi ndio sasa utakuwa ni mradi kamili, watu kutoka mbali watakuwa wanatujia kwa sababu wanajua hapa kuna zinapatikana. Kwa hivyo utasaidia population kubwa ama idadi ya watu wengi watasaidika kupitia na huu mradi. Jambo la kwanza, maji. Hata wengi wanatoka vijiji vingine kuja kutafuta hii maji kidogo ambayo iko hapa kwa sasa, kwa sababu wengi hakuna mifereji, haijafika, na wengi sasa wanakuja kutafuta hii maji kidogo. Hata umeona hizo njia ni watu kuteka maji.
Okay.
Sasa itasaidia wa matumizi ya maji, na sisi wenyewe sasa wana kijiji, huo mradi wana kijiji itakuwa kuna hizo portion vishamba ambao tumeahidiwa na mzee wa kijiji kwamba atatugawanyia hata kama kulingana na ile sehemu ambayo itakuwa imebakia yote kando kando, tutafanya mradi.
Asante. Asante sana mtazamaji, tutakuwa tunaenda shambani kwa Bwana Mwalimu hapo juu. Hayuko mbali sana na hapa, na ameeleza kabisa kwamba endapo mradi kama huu utafaulu, basi hata yeye hapo anaweza kuwa first beneficiary kuhakikisha kwamba anapanua kilimo chake kule. Kwa hiyo in a moment tutakuwa tunaenda pale kwa shamba lake. So viewers, hapa tuko katika shamba la Bwana Mwalimu. Kumbuka tulikuwa tunaongea naye hapa chini tu mahali ambapo wao kama community wanataka wajengewe water pan pale itengezwe vizuri, wafanye irrigation. So tuko naye kwa shamba, tumetoka naye sasa hivi akichota maji pale. Kuna sehemu ametengeza tu bwawa dogo hapa kwa shamba yake. Hebu tuelezee sasa, umetoka kuchota maji kule, hizi shughuli hizi unazifanya mara ngapi kwa siku?
Tunafanya asubuhi na jioni, mwaga asubuhi na jioni, wakati jua halijawaka sana ndio naweka maji
Aha. Aha. Aha.
ili sasa ikapate.
Kwa hivyo Bwana Mwalimu, ni kwamba maji ni muhimu sana katika kilimo chochote kile.
Maji. Ni muhimu sana hapo na hivi unavyoniona hii mihogo yote nimepanda, japo ulikuwa na kiangazi, kwa sababu maji nilikuwa niko nayo, nimekuwa nikitumia.
Aha. Aha. Aha.
Hata hii mahindi kulikuwa msimu uliopita hukunyesha, lakini nilipata kidogo nikitumia yale maji kumwagia.
Yes. Mhm. Mhm. Aha.
Yeah.
Kwa hivyo unachosema ni kwamba endapo lile bwawa litajengwa pale litakuwa manufaa makubwa sana kwa wakulima kama nyinyi hapa.
Hilo basi ndio hiyo ndio ndoto yetu.
Aha.
Ile bawa likishachimba vizuri, maji yawe yanaingia pale hayapotei, basi itatusaidia.
Mhm. Aha.
Hii ambayo tunaifanya hapa haitakuwa hapa peke yake, hapa pote kutakuwa kuna watu ambao si mimi peke yangu, tutakuwa sote tutakuwa tunafanya hii mradi.
Mhm. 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 Kwa sababu nimeona hapa, twende tu tukizunguka shamba yako, nimeona hapa kwamba hapa kuko very fertile sana huu mchanga.
Sana sana. Huu mchanga venye unaona hii mihogo hata nimepanda tu msimu huu na imefika hapa.
Aha. Aha. Ah, hii mihogo ni msimu huu tu.
Msimu huu wa mwaka tayari wa masika ndo nimepanda.
Aha. Na kwa sababu haya ni huu muhogo ni kama unaweza kujidhibiti wakati wa jua kabisa.
Unajidhibiti. Unajidhibiti, huu muhogo ni mzuri na unaendelea kukaa, unaendelea kukua na unaenda muda mrefu unatumia na hata bora tu uko na maji huu basi hata sai hawezi kufa sai.
Aha. Mhm. Mm. Mm. Ah. Huu sasa huyu uko na muda gani sasa huko kuna miezi tu?
Hawezi kufa. Ni miezi. Kuna miezi.
Aha. Okay.
Kuna miezi.
Hebu labda kwa manufaa ya mtazamaji wetu umwambie shughuli hizi za kilimo hapa, maanake hapa umepanda nini na nini, na labda ukubwa wa hii shamba yako hii kipande hii ina ukubwa gani?
Hii shamba yangu mimi ni ekari 2. Imeanzia huko huko msituni kwenda huko nyuma na huku nako pia imeenda kwa ujumla yote ni ekari 2.
Aha. Mhm.
Lakini nimelima mahali padogo, ndio hata ukilima sehemu kubwa Sitaweza hii mtungi kunyunyuzia hiyo maji hiyo kwenda huko utaweza, kwa sababu ni uchote pale na ndoo ulete.
Mhm.
Lakini kama itakuwa labda imechimbwa bwawa na tumepata labda matangi tunaweka juu, tunaweza kupata kupiga hiyo maji tupandishe kwa hiyo matangi, alafu ni pipe tutakuwa unavuta tu pipe unapeleka hapa.
Aha.
Hiyo itakuwa sasa unaweza ukafanya masaa mengi, lakini kwa hii ndio huwezi ukamiliki sehemu kubwa kwa sababu iko na
Okay. Twende tuonyeshe watazamaji wetu eneo ambalo umechimba na hii ilikugharimu kiasi gani kutengeza, ama ulisaidiwa na shirika ama ilikuwaje hapa?
Hapa chenye tulisaidiwa na shirika ni huu mfuko. Huu mfuko ndo kulikuja shirika walikuwa wanataka pilipili. Hata pale umeona labda umeona mipilipili kiasi ilikuwa iko pale. Lakini sasa baada ya muda tulipokuwa tumechimba, hata nao hiyo shirika ikashindikana, wakasimama, wakaachilia huo mradi, hawashughulikii tena. Sasa imekuwa tunatumia kwa njia nyingine kunyunyizia hii sehemu ndogo ndogo kama ni mboga, kwa sababu wenye mradi walikuwa ni pilipili, kwa sababu wameacha, tunatumia kupanda mboga kama ni tomato, ai mihogo, hata kama hindi, chochote ambacho tunaweza tukafanya.
Aha.
Tulichimba hiyo mtaro kupeleka maji hapa, inaingia kidogo kidogo.
Aha. Okay. Na labda kwa sababu umesema kwamba unataka labda mradi uliofanyike mje msaidie, labda kwa kifupi kabisa community ya hapa ni watu wa aina gani, wanapenda kilimo kwa aina gani, na maisha yao yatabadilika vipi endapo yale matakwa yenu yamesikizwa?
Sisi sote huku ni kwa sababu tumekwambia kwamba kwanza watu ambao tunakuja pamoja, na tumeona kwamba huu mradi wa kilimo biashara ama mboga, huo ndo kitu cha kwanza ambao kinaweza ikatuinua, kwa sababu naona mahali kama hapa kama kumepata maji na zile mboga umezipanda, basi zinakuwa zina uhitaji, kwa sababu muda mwingi huku ni kiangazi, inakuja kwa mara moja mvua alafu inaenda. Lakini kama tumetega maji kama ile bwawa kubwa limechimbwa pale, basi sisi itakuwa ni kazi ya kuendelea, kwa sababu maji yatakuwa yako hapo, tunachota tunatumia hiyo maji kunyunyizia hiyo mimea yetu.
Ndio. Okay.
Kwa hivyo itafaidi tu watu wengi na tutabadilika maisha, hatutakuwa watu wa chini.
Okay. Asante sana, asante sana Bwana Mwalimu, mimi nimeshukuru sana kwa kutupa fursa ya kuja kwa shamba lako na kuongea na watazamaji wetu. Nafikiri pia wameona jambo. Tunaamini kwamba tutaangazia yale yote ambayo umetuambia pamoja na wale wazee na kadhalika, tuone kwamba labda kilio chenu kinapata kusikika. Naamini katika kilimo kwa sababu sisi katika Untold Farming Segment kazi yetu tunaangazia juhudi ambazo wakulima mashinani kama nyinyi mnafanya, of course kuangazia challenges ambazo tunapitia kama hizi za maji wakati huu wa mabadiliko ya tabia nchi ama climate change. Najua kabisa swala la matatizo ya maji ama uhaba wa maji ni changamoto kubwa. Tutarudi tena and of course najua watazamaji wangu watakuwa na kuna vile watatuelezea yale ambayo tutafanya.
Ndaongeza kidogo, ndaongeza kidogo. Labda unaona kama tutakuwa tumepata ile mradi kuchimba pale, tunaweza tukatengeneza vitu vingine vidogo vidogo kama hizi.
Ndio,
Ile mradi ambayo tulikuwa tunasema kila mmoja sehemu yake, si ndio?
ndio, ndio.
Sasa kama kijiji tulikuwa tuna mpango wa kwamba tuchimbe vidimbwi vidogo vidogo kama hivi, mbali na zile mboga mboga, tunaweka hata samaki.
Aha.
Hiyo nayo itakuwa inatusaidia hivyo hivyo.
Oh, ndio. Mradi wa kufuga samaki.
Mradi wa kufuga samaki, kwa sababu kama hivi ukimweka samaki kama hapa anaweza akaendelea na ukawa unapata
Okay. Okay.
yote itakuwa ni kilimo hivyo hivyo.
Asante, asante sana.
Asa.
Now, viewers, I think you have learned one or two things from this very, very educative interview. The local community here, together with their village elder, decided that in a 4-acre piece of land, there is a swamp there, and they would really like that some interventions, some donors, well-wishers, and of course the county and national government, if they can come and put there or make there a dam or even a bigger water pan to assist them or to enhance their irrigation here.
It will be a plus for this community here. If this really happens here at Karima Keu village in Magogoni sublocation, then it will be a plus for this community. They are yearning for development and resources here. This little or this small water catchment area here can be improved and of course made better for the future. As we say here at Untold Farming segment, of course, Africa has a lot of resources. Some of these resources here, visible seen, and it's a matter of time before maybe the needed parties act to save the situation. And of course, with the coming in of a project here, irrigation will of course boost the lives of the community here at Karima Keu and of course change their lives for the better. If you have not yet subscribed, please kindly subscribe, because this is one of the interesting stories ever had or ever coming from these rural areas in Ganze. My name is KazunguSamuel, and this has been the Untold Farming segment. Of course, African Voice for really farming, rural enterprise, and of course, agriculture and food security. Thank you for watching. See you in our next episode. Bye.